Yes, bwana, tumeshuhudia baada ya Dar es Salaam Africans kutambulisha kocha mpya, na kila msimu ukiwaangalia Yanga kama msimu uliopita walianza na kocha Romain Folz kutokea kule kule Afrika Kusini, na msimu huu wameanza na kocha tunazungumzia baada ya kwanza na kocha huyu ambaye alikuwa naye na tena anaonekana anatokea ukanda ule ule wa kusini mwa jangwa la Sahara. Vile vile tukimchukua Pedro Gonçalves alikuwa anatokea ukanda ule ule wa kusini mwa jangwa la Sahara, lakini Dar es Salaam Africans inaonekana kutokuwa na uvumilivu na makocha. Ukimchukulia tunamchukulia kama Romain Folz alifukuzwa, ukimzungumzia Pedro Gonçalves naye amefukuzwa, lakini wote wamepata timu kubwa walivyotoka Yanga tu wote wamepata timu kubwa. Tunazungumzia sasa wamepata timu kutoka kaskazini mwa bara la Afrika. Ni wazi sasa ni kwamba Yanga kama wanakuwa na haraka hivi kwenye kufukuza makocha na makocha wanaondoka wanakuwa makocha wazuri.
Kwanza nizungumze kitu kimoja kwamba hakuna mwalimu mbaya kwenye mpira. Kila mwalimu ambaye ameenda kusomea taaluma ya mpira ni mwalimu mzuri. Kinachokuja kikubwa hapa ni kufanikiwa. Je, timu ambayo unakwenda kwenda kufanikiwa? Romain Folz, yes, alikuja mwalimu ambaye alikuwa anasema moja kwa moja ni mwalimu kijana, anakuja kutuongezea kitu kwenye klabu yetu. Lakini mwisho wa siku mwalimu alikuwa anapata matokeo, lakini viongozi akasema mpira ambao unaochezwa wao hawaliziki nao. Unajua mimi napenda kuongea na viongozi. Viongozi wao ni watu ambao ndio wanafanya hizi research zote za walimu. Umeelewa? Sisi mashabiki kazi kupokea, kuwaunga mkono na kuwashangilia. Lakini viongozi wakaja wakakaa chini wakasema mwalimu tunaye, tunapata matokeo, lakini timu haiperform vile sisi tunavyohitaji. Jambo la kwanza. Akaja mwalimu wa pili. Mwalimu wa pili naye akacheza mpira ambao ni ule ule ambao tunapata matokeo, lakini mpira hautembei vile tunavyotaka. Mwisho wa siku mwalimu akaondoshwa, akaletwa mwalimu mwingine ambaye malizia msimu, ambaye alikuja kama msaidizi, lakini mwisho akamalizia msimu. Tuombe tukubali kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi, hakuna mtu asiyokubali, lakini na sisi lazima tubadilike. Washabiki wa mpira wa Tanzania na viongozi wetu vile vile naomba nao wabadilike. Kwa sababu gani? Ukiwa na shabiki ana nguvu ya kumzungumzia mwalimu, anasema kabisa, kiongozi wangu, naomba mwalimu yule kesho asionekane klabu ya Yanga, alafu viongozi kile kitu asubuhi wanakifanya. Mimi nadhani huu sio utaratibu mzuri. Huu utaratibu ni wa ovyo, ni wa ovyo, wa ovyo. Viongozi wao wa kwanza wao kufanya majambo yao bila kutoka shabiki wa aina yoyote. Yaani anakuja kutia pressure kwenye uongozi. Mimi nina imani kama atatengeza timu ya aina hiyo, wao kama wao wakaanza kugundua tatizo kabla ya shabiki hatujaongea, kutakuwa hakuna shida. Lakini ikianza shida ya shabiki tu, timu imecheza siku mbili imecheza vibaya, anatoka mbele anaongea na media, huyu mwalimu hatufai, aondoke na kuomba rais wangu engineer, huyu mwalimu kesho usimuone. Alafu mwisho wa siku mwalimu afanyaje? Aonekane. Tumepata mwalimu mpya ni ambaye anakuja Tanzania kwa mara ya kwanza kufundisha mpira.
Manqoba.
Manqoba ndio jina lake, mwamba mmoja pala mmoja kama Pep Guardiola, si ndio? Huyu mwalimu kwanza, kama ukiniuliza kama mimi, kufanikiwa kwenye mpira kwenye timu ambayo unaokuja ni jambo lingine, taaluma ni jambo lingine, kufanikiwa ni jambo lingine. Akija endapo mwalimu ndani ya michezo miwili mitatu hajafanya vizuri, tusimpige pressure, tukubali kwamba huyu mwalimu kwenye timu yetu mpya anatengeza timu. Sio kila mwalimu anakuja kwa wakati mmoja akafanikiwa. Lazima tukubali kwamba mwalimu akiingia kwenye timu anatakiwa atengeze timu ambayo yeye anaiona inafaa. Mfano mzuri, walimu wengi ambao wanakuja kwa dirisha dogo kwenye timu nyingi wanafanikiwa. Hakuna mwalimu ambaye ameenda dirisha dogo akaenda kufeli. Walimu wengi dirisha dogo wanafanikiwa. Wanafanikiwa kwa sababu gani? Unakuta mwalimu ambaye ameanza pre-season na ile timu amewajua wachezaji nani dhaifu nani anajua, mwisho wa siku timu na drop, anakuja mwalimu anateka. Yule akija anateka caretaker, wachezaji wote wanafungua mili yao kuonyesha kila mtu hapa, mimi nataka namba kwenye mwalimu mpya, na pale ndo timu inapokuwa mzuri.
Caretaker.
Ukitaka kujua shida ya mwalimu wa dirisha dogo, mpe timu aanze nayo dirisha kubwa, aingize maingizo yake, wachezaji washajua tabia yake. Baada ya sasa utaanza kujua mwalimu ana shida moja mbili tatu. Lakini ukichukua timu kwenye dirisha dogo, walimu wengi waga wanafanikiwa. Mfano mfupi, hata tunaangalia hata Ulaya, kuna walimu anachukua timu dirisha dogo, mwisho wa siku dirisha kubwa timu vululu vululu. Mfano mmoja umeona kama kocha wa Liverpool alikuwa msimu ule alikuwa vizuri, lakini mwisho wa siku akaja kuwa mwalimu mbovu. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi kama wana Yanga tujifunze, tupambane, mwalimu atengeze timu bora, lakini isiwe chanzo tumetoa sare ya kwanza, ya pili, ya tatu, tunaanza kupata sauti. Hatuwezi kukaa na walimu ndani ya timu yetu tukiwa na tabia zile ambazo kwamba timu ya Yanga haitakiwi kutoa sare. Kila timu inatakiwa itoe sare, kila timu inatakiwa ifungwe, kila timu inatakiwa ishinde. Mimi ndio hiyo nadhani ndio kwa msingi wa klabu yetu.
Kwa kauli yako hiyo ni wazi kwamba viongozi wenu hawana msimamo sahihi, wanapenda kuwasikiliza mashabiki zaidi kuliko wao wenyewe kufanya maamuzi.
Mimi na imani viongozi wetu wana msimamo, sio kuna shida moja ambayo mimi ninaiona. Kuna watu wanaanza kupata habari kabla viongozi Hajaamua. Kwa hiyo mtu akipata ile habari anakuwa yeye wa kwanza kuisema, kwa kujua kabisa kwamba viongozi hawa kuna kitu wamekipanga, na ndio maana anatoka mbele anapata nguvu ya kusema kwamba kesho tunaomba moja mbili tatu. Mimi sina imani kama shabiki anaweza kulijua ndani ya klabu na klabu akalifanyia kitu. Mimi imani yangu hawa watu wanawapenyeshea stori. Ukimpenyeshea stori, ukimpelekea mic anasema. Akisema ile jambo kesho afanyaje? Linatokea. Likitokea sasa halitujengi, linatubomoa. Unakuta watu wengi wanasema "Bwana shabiki fulani kaongea hivi na uongozi umetekeleza." Kumbe wao walipata za ndani kabla tu mashabiki wengine hawajafanyaje, hawajajua. Sasa niwaombe viongozi wangu wawe na majambo yao ya makocha kwa mwaka huu yawe ya siri. Kama mwalimu anakwenda kumfukuza, kama mwalimu anakwenda kufanya chochote, wao ndio wawe wa kwanza kutoka mbele kabla ya shabiki wote kuja kueleza kwenye masuala ya walimu.
Bwana Mula 28 hapa kutokea Kilindoni Media.